Habari ya wakati huu ndugu mdau wa ufugaji kuku Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. Eli Moses Mloe kutoka katika kampuni ya Kuku Project. Siku ya leo ningependa kushare nanyi juu ya malezi ya vifaranga, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kwa wafugaji wengi ambapo wamekuwa wakiingia hasara katika makuzi na malezi ya vifaranga na hatimaye kuwapelekea hasara ambazo zimekuwa zikiwakumba. Jambo la kwanza kabisa katika malezi ya vifaranga ni kuhakikisha ubora wa kifaranga. Hakikisha unachukua kifaranga katika kampuni na si kuchukua tu mitaani, na iwe ni kampuni ambayo inatambulika kwamba ina historia kutoa kuku wazuri na si kuchukua tu kuku ili mradi. Jambo la pili ni kuandaa sehemu ya kupokelea vifaranga. Sehemu hiyo kwa majina inaitwa brooder. Brooder ni sehemu mahususi kwa ajili ya kupokelea vifaranga, na sehemu hii mara nyingi tunashauri iwe ni sehemu ambayo ni ndogo ambayo unaweza kumanage au kucontrol joto, na mara nyingi tunashauri iwe katika umbo la duara. Sababu ya kuweka brooder katika umbo la duara ni kwamba inakuwa tunazuia zile kona ambazo zinaweza zikapelekea kuku vifaranga kurundikana katika sehemu hiyo na hatimaye kusababisha vifo. Pia kona zinaweza kupelekea kuhifadhi wadudu wa magonjwa ambao wanaweza kupelekea madhara katika ukuaji na malezi ya vifaranga. Katika brooder kuna vitu baadhi ambavyo ukiacha tu na umbo la brooder yako unapaswa kuzingatia pia vyanzo muhimu vya joto, vyanzo vya mwanga viwepo, ambapo tunaona kuku anahitaji mwanga kwa masaa 24 akiwa mdogo kabisa kifaranga, kwa sababu anahitaji kula muda wote ili aweze kujenga kinga ya mwili. Pia kwa ishu ya joto, kwa wiki la kwanza tunashauri kuku kifaranga apate joto la angalau kuanzia nyuzi joto za centigrade 35 kwa wiki ya kwanza, na apate unyevu wa angalau asilimia 65 mpaka 70, na usipungue asilimia 40 kwa ishu ya unyevu. Baada ya hapo, vyanzo vingine vya joto vinatakiwa kuwepo kama vile taa, majiko na kuku wenyewe. Hutaki kufuga kuku wachache kwa sababu kuku wanavyozidi kuwa wengi, mara nyingine wao kwa wao wanaweza kuzalisha joto ambalo linaweza likawa mchango katika kucontrol joto la banda. Hivyo basi katika malezi yao unapaswa kuwa pia na kifaa ambacho kitakusaidia kupima joto, kupima unyevu, ili kujihakikishia kwamba kuku wangu wanaweza kuishi, wanaweza kupata joto ambalo linahitajika. Sasa endapo utakosa kifaa cha kupima joto na unyevu bandani, ni vizuri ukaweza kusoma tabia za vifaranga wakiwa katika bruda yako, ambapo tunasema endapo utaona kuku wamesogelea bruda, wamesogelea chanzo cha joto, ina maana joto halitoshi, unapaswa kuongeza vyanzo vya joto. Na endapo vifaranga watakuwa wanakimbia chanzo cha joto, wanazunguka bruda, ina maana joto limekuwa ni kali katikati, unapaswa kupunguza joto. Pia vile vile endapo kuku watakuwa wamejibanza katika eneo moja ya bruda, ina maana ule upande walipojibanza ni sehemu ambapo kuna upepo mkali unatoka katika eneo hilo. Kwa hiyo unapaswa kudhibiti mwanya ambao unaingiza upepo mkali bandani. Nafikiri hivyo ni vitu vya muhimu zaidi katika malezi ya vifaranga, hususan katika bruda. Vile vile unapaswa kuzingatia vitu vingine kama vile kuwapa glucose siku ya kwanza na kuwapa dawa zile mahususi kwa ajili ya kuanzisha vifaranga ambazo ni antibiotics kwa ajili ya kukausha vitovu na kwa ajili ya kuwajengea kinga yao. Nafikiri kwa leo tunaweza kuishia hapo. Ikiwa utakuwa na maswali, maoni au mapendekezo kwa vipindi vyetu vijavyo au kipindi hiki pia, unaweza kutoa ushauri kupitia namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yetu. Asanteni.